Yapo makundi matatu ya nyota, na leo nataka niyaelezee. Kwa wewe ndio utachagua kwamba mimi niko kundi gani, na pia unaweza ukashifti ukaenda kundi lingine kwa maombi, maadam tayari una nyota ya kuanzia. Angalia vizuri, kundi la kwanza ni nyota ya mchana. Kwenye asili ya Mungu kuumba, Mungu aliumba akaweka jua, mwezi na nyota. Mchana sio kwamba nyota hazipo, zipo, lakini hizi nyota zinazidiwa mwanga na jua. Na acha nikupe historia uelewe vizuri. Mungu alimuita Ibrahim akamwambia toka nje uone. Ibrahim alipotoka akatazama juu ya anga akaona nyota. Mungu akamwambia hizo nyota unazoziona ndio wingi wa uzao wako. Angalia vizuri. Kwa kumbe nyota inaweza kurepresent maisha ya kwako na ya kwangu pia. Japo mimi sijui nyota yangu huko juu ni ipi, lakini kwenye historia ya baraka nyota yangu iko juu tayari, Ibrahim alishaiona. Sasa iko nyota ya mchana, ambayo nyota ya mchana hii sasa unakuta ni aina ya watu ambao wao huwasababisha wengine kufanikiwa, lakini wao wako pale pale. Wanasababisha mtu anafika mahali anatakiwa afike, lakini wao wako pale pale. Unaweza ukamkuta mama wa nyumbani, mwanaume ana kazi nzuri, lakini ameifanya ile kazi kwa mamiaka kibao na hajawahi kununua hata kitanda, hajawahi kujenga hata nyumba. Lakini alipoingia mwanamke mmoja aliyeishia darasa la 7, yeye akasimamia wakajenga nyumba. Mwanamke mmoja yeye akasababisha wakanunua kitanda. Kwa hiyo unaanza kuelewa kwamba mwanamke huyu japokuwa hana elimu, japokuwa hana kazi, lakini anayo nyota ya mchana ambayo kazi yake yenyewe ina uwezo wa kumsababisha mtu wa pili akafanikiwa. Na ukishagundua una nyota hiyo, simama kwenye nafasi yako, kwa sababu kuna watu wengine hawafanikiwi isipokuwa kuna kundi la nyota ya mchana. Kundi la pili, nyota ya usiku. Hii sasa hata wote tukikaa huwa tunaiangalia, tunaiona. Hii ni nyota ya utawala. Kwa hiyo ni kundi la watu ambao wameumbiwa nyota ya utawala. Sasa nikuibie siri ambayo huijui. Kila mwanamume chini ya jua ana nyota hii ya usiku. Yaani yuko kwenye kundi la nyota ya usiku ambao ni nyota ya utawala. Hakuna mwanamume ambaye hajaumbiwa utawala. Trust me. Hata kama hajasoma, hata kama hana fedha, hata kama ni mlemavu, ameumbiwa nyota ya utawala. Kwa hiyo ukitaka kuishi vizuri, uone mafanikio ukiwa mwanamke, hata kama una fedha, mume wako hana fedha, mwachie awe mtawala, mpe nafasi awe mtawala. Itakusaidia sana kufikia mahali ambako Mungu anataka mfike na mbarikiwe zaidi. Angalia vizuri, alipokuwa anazaliwa Yesu, tayari alishakuwepo mtawala mwingine anaitwa Herode. Kwa Herode alipoiona tu ile nyota kupitia maneno ya kina Mamajusi, nadhani nini kilitokea? Mtawala yeyote huwa hapendi awepo mtawala wa pili atakayemwendesha. Hiyo ni formula kabisa na inatokana kwenye ulimwengu wa nyota. Ukishakuta mtawala amekaa kwenye kiti chake, huwa hapendi kusikia nywi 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 wala nywi nywi nywi. Ni mtawala. Kwa lazima uelewe kwamba kuna nyota ya mtu ikikaa kwenye utawala, mwache kwenye nafasi yake. Kundi la tatu ni nyota ya asubuhi. My goodness. Nyota ya asubuhi ni wale watu ambao mambo yao huwa yanavuma sana, alafu yanapotea kwa haraka sana. Unaweza kukuta unaenda katikati ya watu, ukiingiaga kwa mara ya kwanza watu wanakukubali, yaani wanakuona ni mtu wa ajabu, lakini ukikaa nao wiki moja tu wanakuchoka, wanajiona vituko na ajabu. Wako watu wenye nyota hiyo. Hata ukiwa ni mwimbaji, unaweza ukaenda mahali ukapokelewa, ukaimbaimba pale, watu sasa anajua, ila wiki ijayo hakuna hata anayekusikiliza. Sasa wewe una nyota ya asubuhi, na hiyo nyota imeandikwa kwenye Biblia. Na hiyo nyota imeandikwa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Isaya 14:12 utaona Biblia inasema naye shetani alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa kumbe utaona alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni Very very famous, yani alikuwa ni superstar mbinguni. Ndio maana ule superstar sasa ukamwambia akae mahali kwenye juu ya kiti cha enzi, na hapo ndipo ilikuwa anguko lake. Kwa watu wengi wenye nyota hii huwa kuna vimakosa vidogo vidogo sana wanavyo, kuna vitabia vidogo vidogo sana ndio vinawafelisha nyota zao zisiendelee kukubalika. Ila leo hii kama umeshajua upo kundi gani, ninakutamkia kwa jina la Yesu aliye hai, kama unaamini nyota ipo, sema nyota yangu na ikang'ae kwa jina la Yesu, na ikawe hivyo. Unaweza ukaniachia komenti yako hapa, na Mungu akubariki sana.